Labda endapo kikosi kazi hiki kikikamilisha kazi yake, tutegemee nini hasa kwenye mifumo hii?
Ya, ni swali zuri sana kweli. Tulikuwa tuna changamoto na tatizo kubwa sana, na ndo maana leo wakati nahutubia pale nimesema kwamba pia tutatengeneza mwongozo wa uunganishaji wa mifumo, kwa sababu hivi sasa hatuna mwongozo huo. Maanake tukisema uunganishaji wa mifumo, maanake tunategemea mifumo ya sekta binafsi na mifumo ya sekta ya umma hii iongee. Maanake tunategemea mtu anapokwenda benki mfano kufungua akaunti, hatutegemei pale mtu akaulizwa lete kitambulisho chako, au ukaulizwa lete cheti chako cha kuzaliwa, au ukaulizwa na maswali yale mengine. Sasa tukisema mifumo kuongea, maana kwamba wewe ukienda pale ukijitambulisha, kama nakumbuka tulisema kwamba tutatumia jamii namba. Jamii namba ni ile namba NIDA. Maana wewe ukisema mimi namba yangu ya NIDA ni 1234, maanake mifumo ile itajua ninapotaka kufungua account nitahitajika cheti cha kuzaliwa. Maana mfumo wenyewe utaenda kwenye mfumo wa RITA, utasema namba hii ya NIDA, huyu cheti chake cha kuzaliwa ni hichi. Mfumo ni kuongea. Maybe na namba hii ya NIDA huyu, kuna pia mfumo wa physical address, maana kutambua unapoishi. Utajua kwamba huyu namba hii ya NIDA anaishi nyumba namba fulani, mtaa fulani na mwenyekiti wake fulani. Kwa hiyo ile mifumo ikishaongea hivyo, sasa tunatarajia kwamba huduma zitaboreka. Na tunategemea kwamba kwa kikosi kazi hichi sisi hiyo azma na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutaweza kuyatekeleza. Hatutegemei mtu kuanza kukuuliza maswali. Wewe ukishatoa namba yako ya NIDA tu, ni mifumo yenyewe kule inatakiwa kuongea. Sasa kwa hiyo nataka ile human intervention itakuwa kwa asilimia kubwa itakuwa haipo. Kwa hiyo hatu expect labda mtu kwamba leti kidogo hivi ili tuweze kupa huduma hii, hatutegemei kwenda kuwa hivyo.